Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, leo tarehe 25 Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo, ambaye basi anafahamika kama mtume wa mataifa. Anaitwa mtume wa mataifa kwa sababu ya kazi ambayo ameifanya kubwa ya kueneza imani sehemu ambapo bado Kristo alikuwa hajafika bado. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi mpendwa wako Shemasi Paschal Mahalagu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayefanya utume katika parokia Mtakatifu Yohana wa 23 Maganzo. Karibuni.
Ndugu wapendwa, Paulo kabla ya kuongoka aliitwa kama mdhalimu wa Kristo kwa sababu ya kazi kubwa ambayo aliifanya ya kulitesa na kulihujumu kanisa. Lakini haya aliyafanya kama kijana msomi wa Kiyahudi ambaye alikuwa amebobea katika Torati na sheria za Kiyahudi. Tunasoma haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 58, lakini pia sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3. Yesu Kristo yeye mwenyewe anaona kile ambacho alikuwa akikifanya Paulo. Katika sura ya 9 katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 tunaona tukio kubwa linatendeka la uongofu wa Mtakatifu Paulo, kwamba Kristo mwenyewe anamuita Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Tunaweza kujiuliza kwa nini ana majina mawili, Paulo lakini pia Sauli. Kumbe jina Sauli na Paulo ni jina moja. Sauli likiwa ni kwa lugha ya Kiebrania, lakini pia Paulo kwa lugha ya Kigiriki. Wapendwa, Paulo anaitwa pia mtume kwa kazi kubwa ambayo Kristo mwenyewe anamuita aweze kuifanya baada ya kuwa amepata maono, baada ya kupata hiyo kukutana na Kristo alipokuwa akielekea kule mjini Dameski kwa ajili ya kuwakamata Wakristo kwa kile ambacho alikuwa akikitimiza kama Myahudi mwenye imani kali. Basi Kristo anamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Yeye akiwa hajamjua bado anamuuliza, ni nani wewe Bwana? Yesu anamjibu, mimi ni Yesu unayenitesa. Kumbe Paulo alipokuwa akilisulubisha na kulitesa kanisa, alikuwa akiendelea kumtesa Kristo mwenyewe. Kristo anamwelekeza namna gani aweze kufanya ili aweze kupata tena kuona, kwa sababu baada ya tukio la kuelekea Dameski pale njiani, sura ya 9, tunaona Paulo anapigwa na mwanga mkali machoni, hawezi tena kutazama na kuona vizuri. Kumbe anaelekezwa aende kwa kuhani Ananias aweze kumponya na kumbatiza na kumwelekeza mambo mengine. Paulo kwa uaminifu mkubwa na kwa hofu kubwa aliyokuwa nayo anaenda kwa Anania, na Anania anaelekezwa na Kristo aweze kumpokea Paulo na kumsaidia katika mahangaiko yake. Matukio hayo yote yalifanyika mwaka wa 36 baada ya Kristo. Lakini pia tunaweza kujiuliza kwa nini Paulo awe mtume? Neno mtume maana yake ni mtu aliyetumwa. Yesu mwenyewe alimfanya Paulo awe mtume. Tunasoma hii Matendo ya Mitume sura 22 aya 21. Lakini pia katika waraka wake Paulo Waraka kwa Wagalatia sura ya kwanza aya ya kwanza. Na hasa Paulo anatumwa aweze kuwa mtume wa wapagani, watu ambao hawajamtambua Kristo bado, na anafanya kazi kubwa katika kueneza habari njema katika sehemu ambazo kweli kimsingi zilikuwa hazijapata kujua habari za Kristo. Na Paulo kwa upendo mkubwa anaifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa, kwamba yeye mwenyewe kama vile wanafunzi wa Kristo walivyoitwa na kutumwa, vile vile yeye naye anaitwa na Kristo mwenyewe na anapewa kazi hiyo ya kwenda kuhubiri habari njema katika mataifa ambayo yalikuwa hajamtambua Kristo bado. Na kazi hii kubwa anaifanya katika safari zake tatu za kimisionari. Na baada ya kufungua milango ya imani katika hayo makanisa ambako alipita, bado ameendelea kufuatilia namna gani wanaendelea kustawi kwa kazi njema ambayo yeye mwenyewe aliipanda, ambayo Kristo aliipanda kupitia yeye Paulo. Lakini tunashukuru kwa uongofu wake. Kupitia uongofu wake kanisa limejipatia maandishi, nyaraka zake 13 katika maandiko matakatifu, ambazo kimsingi zinaendelea kutuasa sisi ambao ni Wakristo katika namna mbalimbali ya kutimiza majukumu yetu kama wafuasi wa Kristo. Kwa uongofu wake umekuwa ni chachu ya kuendelea kupanda mbegu kubwa ya imani katika kanisa na ustawi wake katika mabara yote. Anafanya kazi kubwa kule Korinto, Antiokia na sehemu mbalimbali ambazo yeye mwenyewe amefika na kupanda mbegu ya imani.
Wapendwa wasikilizaji wa chaneli yetu, hiyo ndiyo historia ya Mtakatifu Paulo Mtume. Tunakumbushwa kwamba katika maisha yetu haijalishi ni mapito gani ambayo tunapitia, bali Mwenyezi Mungu yuko tayari kutupokea pale ambapo tunaamua kubadilika kutoka ndani. Tumsifu Yesu Kristo.